فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, nini hukmu ya kusema Mwenyezi Mungu akutangulieni, yani napomwaga mtu au kumtakia kheri ya safari? Aljawab, qawlu linsan taqaddamakum Allah au amamakum Allah, dhalika fima taarafa an-nasu alayhi indana bal hatta inda al-arab yustamalu dhalika min babi ad-du'a, fakannahu yaqul amamakum Allahu fala yadhurrukum shay'un min amamikum. Kusema mbele yenu Mwenyezi Mungu au akutangulieni Mwenyezi Mungu na mfano hayo, katika mujibu wa urfu na ada zilivyo kwetu sisi huku Afrika na hata kwa Waarabu vile vile, wako wanaotumia ibara kama hiyo kwa kusema qaddamakumur rahman au taqaddamakumullah, kwa maana Allah awe mbele yenu. Inakusudiwa maana ya dua, kwa maana Allah kuhifadhini mbele yenu, kwa maana katika kila munakoelekea katika mambo yenu, basi Allah atakuwa mbele yenu. Hukumu ya kusema kauli hii kwa maana kama hii ni halali, yubahu dhalika alqawlu ma dama almaana almuradu bihi sahihan wala yukhalifu almu'taqad as-sahiha fi din. Hukumu yake ni halali, inakubalika kusema midhali maana yake ni sahihi na inajulisha juu ya maana ya kuomba hifadhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya maneno ambayo katika urfu za watu hutumika sana. Ama ikikusudiwa maana nyingine, kwa maana Mwenyezi Mungu yuko mbele tu, nyuma yao hayupo, kwa maana hawezi kuwahifadhi nyuma yao, hiyo itakuwa maana yake si sahihi, haikubaliki. Lakini kwa maana kama hiyo tu inakubalika, kwa sababu ni maana ya dua kwa kutakiwa kheri mbele. Na Qur'an imetuambia vile vile, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, anajua Allah mtukufu yaliyokuwa yako mbele yetu, kwa maana ambayo hajatokea bado. Na huku tunaomba pia Allah mtukufu amuhifadhi mtu kule mbele na kuelekea katika mambo yake yote, sawa sawa ikiwa ni mbele ya pahala au mbele ya makusudio katika mambo mengine yaliyokuwa yana kheri ndani yake au ni ya halali kuiendea. Wallahu ta'ala alam.